Ndugu zangu wana Makambako, naitwa Ummy Mwalimu, mbunge wa jimbo la Tanga mjini na waziri wa afya. Mheshimiwa Rais, kuhusu sekta ya afya, sambamba na maelezo ambayo waziri wa TAMISEMI ameyatoa, lakini nitumie fursa hii kuwaeleza wana Makambako kwamba kipaumbele cha Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya na sio bora huduma. Kwa hiyo sambamba na majengo, sasa hivi tunakwenda kujikita kuangalia muda ambao mwananchi ametumia kupata huduma, upatikanaji wa dawa, vipimo pamoja na lugha zetu sisi watumishi wa sekta ya afya. Kwa hiyo tunawaomba sana muendelee kumwombea na kumwamini Rais Samia Suluhu Hassan. Tutahakikisha wanawake wajawazito, wazee wanapata huduma bila ya kikwazo chochote, ikiwemo kupunguza gharama za matibabu kwa wana Makambako. Samia Suluhu Hassan oye! Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge baba yangu Mzee Japipo amezungumza mabii mabii mabii. Mheshimiwa Rais, hapa Makambako tunajenga kiwanda cha dawa na vifaa tiba ambapo ujenzi kidogo umesimama kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo tutayarekebisha, lakini tayari zimeshamwagwa bilioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwahakikishia wana Makambako, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itaendeleza na kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha dawa na vifaa tiba ambacho kipo hapa tu Idofi, na tunataraji kumwaga, baba yangu Mzee Sanga, tutaleta bilioni 17 ili kukamilisha ujenzi wa kiwanda hicho. Mheshimiwa Rais, tumeona sio vyema kwenda kuweka jiwe la msingi wakati ujenzi umesimama. Tutakualika ukifika hapa uje ufungue kiwanda, tayari kimeanza uzalishaji wa dawa na kitazalisha dawa za vidonge, dawa za majimaji pamoja na glovu. Niseme nisiseme? Tunataraji kuajiri watu 200 na ahidi mbele ya rais wangu Samia Suluhu Hassan, kipaumbele tutakitoa kwa vijana na kina mama wa Makambako ambao watafanya kazi katika kiwanda hiki. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana, ninawaomba sana ndugu zangu wana Makambako, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu rais wetu Samia Suluhu Hassan, mpole, mwenye huruma, mchapakazi, anayeguswa na changamoto za Watanzania. Hakika Rais Samia anaipeleka mbele Tanzania. Samia Suluhu Hassan oye! Asante baba yangu Japipo oye! Ananinong'oneza Mheshimiwa Rais, anasema waziri, vipi ambulance? Jamani, serikali ya Rais Samia nimesema inakwenda kuboresha huduma zaidi za afya. Kwa hiyo tunaahidi na ambulance tayari ziko bandarini. Kwa hiyo tutaleta ambulance moja hapa Makambako, moja itatoka TAMISEMI na ongeza ya pili kutoka Wizara ya Afya. Hapo vipi mzee wangu? Asanteni sana Mheshimiwa Rais.